Yanga ilivyotinga robo fainali na miaka 37. Nimefurahi zaidi kuiona Yanga na miaka 37 mitinga robo fainali.
Kwa miaka yote uko unaona mpinzani wako tu.
Ya miaka hii karibuni karibuni kuna mwana mpinzani wangu na leo yuko naniuma, anaipata nafasi kama ule msimu wa corona, anaipata nafasi mpinzani wangu anaishia robo fainali. Leo ilikuwa nyuma sana, nimepata nafasi mimi ngoja nimuoneshe watu jinsi gani jinsi wanavyopenda mpira na jinsi na watu wanajua tuna nafasi tukipata tuitumie vipi.
Huu tutegemee uwe mwendelezo au ndo mkomee hapa wananchi?
Mwaka jana tuliingia robo fainali kwenye kombe la shirikisho, si ndo maana yake? Tukapiga moja kwa moja mpaka fainali. Mwaka huu tumeingia robo fainali klabu bingwa moja kwa moja, nakwambia nakuhakikishia ile usiku wapi, nakwambia hii ngoma nakwenda mpaka fainali. Hii nginja nginja unavyoona mpaka fainali Yanga namna hii. Sisi kama wale bwana. Kila
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba kwelikweli na kusema hii mpaka fainali?
nilikuwa mara kwanza nilikuwa naiombea timu yangu iingie katika hatua ya makundi tu. Umenielewa? Baada ya kuingia hatua ya makundi timu yangu tumeingia robo fainali.
Ndio.
Katika timu ambazo niingia robo fainali nikiziangalia jinsi walivyo perform yao, jinsi walivyo perform, na mimi na uwezo kabisa nikasema nikapambania hapa nafasi na nikacheza fainali.
Ndio. Ndio.
Ndio maana najipa imani na natembea kifua mbele.
Ndio.
Kutokana na timu naziangalia timu zote sisi tulizoingia katika robo fainali.
Ndio.
Nimeona bado na nafasi kubwa sana ya kupambania kucheza fainali.
Ndio. Mapema kabisa siku hii ya leo tumeweza kumuona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, maoni yake anasema anaiona Al Ahly pamoja na Mamelodi katika hatua ya fainali.
Ya, ni kiongozi wangu, umenielewa?
Mbele nako.
Ni ambaye anaifanyisha mimi mpaka sasa hivi natembea na jinasi kama hivi kwa ajili ya Yanga.
Ndio.
Mawazo yake yaheshimiwe.
Ndio.
Umenielewa? Kwa swala hilo la engineer no comment.
Ndio.
Umeshanielewa? Sisi ku comment kitu ambacho akiongea kiongozi wangu.
Ndio.
Umenielewa? Ila mimi nakwambia mimi kama nyumba Yanga, nimekwambia Yanga anacheza fainali ya klabu bingwa.
Ndio.
Sasa tuwaoneshe watu sisi ndo nani, kina nani katika nchi, ndio maana tukaitwa sisi wananchi. Sio wenye nchi, wananchi ndo sisi hapa.
Ndio.
Tunataka nyinyi mje pale uwanja airport. Mnawauliza, mnatuoji vipi nyumba, umeonaje fainali? Umefurahi nini kwenye fainali?
Ndio.
So unakuja hapa unanioji mimi nyumba hivi tunaniambia kwenye robo fainali umeona nini kama wenzetu kila mwaka robo fainali. No, sisi hatuko hivyo.
Ndio. Hao hao wenzenu, watani zenu wanasema Yanga kuingia katika hatua ya robo finali imetokea kama fluke, kama kunguru kumnyia binadamu tu, bahati mbaya.
Hata mtoto anaanza, mtoto anazaliwa, anaanza kukaa chini, anakuja anatambaa. Umenielewa? Lakini na lengine kila mmoja anakuwa na malengo yake katika maisha yake jinsi alivyojiwekea.
Ndio.
Wao malengo yao wamejiwekea kila mwaka. Wakiingia ukija kwenye shirikisho robo fainali, wakienda katika klabu bingwa ni robo fainali.
Ndio.
Sisi tumejiwekea malengo yetu sisi kokote tunavukanyaga. Tunatamani tena hatua nyingine ya pili.
Ndio.
Kama sasa hivi sisi tumekamata robo fainali. Hatuhesabii sisi tuishie robo fainali, no. Sisi tunahesabia sasa hivi tuikamate fainali.
Ndio.
Umeshanielewa? Wao ni malengo yao robo fainali. Maana hata Simba sasa hivi akitoka robo fainali hawezi kusikitika. Ndio malengo yao ambayo wamejiwekea robo fainali.
Ndio.
Lakini mimi sasa hivi nikitoka robo fainali nasikitika. Sina malengo ya kutoka robo fainali.
Ndio.
Mimi kila hatua kwangu mimi ni hatua muhimu kwangu mimi. Nimeingia sasa robo fainali, bado natafuta nusu fainali na nusu fainali sio fainali. Nishapiga ndefu.
Ndio.
Nimepiga ndefu katika fainali.
Ndio.
Kwa hiyo wao labda malengo mpaka sasa hivi robo fainali. Maana mpaka leo wenzetu mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje.
Ndio.
Kutokana na malengo yao ambayo wamejiwekea ya robo fainali. Wewe mtu anataka kucheza fainali unaita mchezaji njiti. Wewe unaenda kuleta kina Joseph nani, wewe unaenda kuleta mchezaji njiti. Wewe kweli una malengo kwa na fainali, una malengo kwa kufika mbele. Wewe kwa na timu ambayo ina malengo, unaweza kumkalisha mchezaji kama Baleke. Wewe kwa na malengo, una Baleke na Moses Phiri.
Ndio.
Unatoa wachezaji wote wawili. Ushanielewa? Si kama mkopo kama meza mikataba mage timu yenyewe janja ujanja ile. Unawatoa, unaita manjiti, alafu una malengo ya kufika mbali. Mpira uko hivyo.
Ndio.
Kaondoka Mayele umeona?
Ndio.
Tumleta Joseph pale. Mambo mengine yanaenda na umemuona. Kila baada ya siku anajitahidi kufanya kuperform vizuri, anajitahidi kupambana na timu yake.
Ndio.
Umenielewa? Ndio natakiwa hivyo. So mimi na malengo namtoka kama mchezaji Moses Phiri, nataka unaleta njiti wale.
Ndio.
Unaita kina Osama bin Laden. Kwa hiyo uko serious na matokeo? No, sisi tunataka tuwafundishe kwenye nchi hii. Kama sisi tunataka tufanye nini kwenye mpira kwenye nchi hii.
Ndio. Ndio. Miongoni mwa
Kundi nyumbani na ugenini. Unapofanya vizuri nyumbani ndio unapata chance ya kupita. Umenielewa? Kesho Simba ana advantage ya kushinda kutokana na yuko nyumbani. Umenielewa? Galaxy ana advantage ya kushinda kutokana hana ugeni na Simba. Hii mara tatu.
Ndio.
Umenielewa? Kamfunga mara moja, mfungana mara moja, suluhu mara moja mara moja. Kwa hapa kila mmoja atafuta nani atamfunga mwenziwe. Galaxy akija vizuri ndani ya Benjamin kwa Mkapa anaweza kupata matokeo. Simba akijipanga vizuri kutokana na yuko nyumbani anaweza kupata matokeo.
Ndio.
Chochote kikitokea familia, lakini mimi niko napenda hao wa malengo yao kuingia robo, waingie robo nao mwaka huu.
Ndio.
Umenielewa?
Wakati wanapoishia robo, sisi tunasonga mbele tuacheke vizuri, tunapishana kwenye ndege. Uwanja wa ndege pao wanarudi, sisi tunapanda ndege tunaondoka.
Wananchi.
Ya wananchi. Mimi siombee dua kesho wafungwe. Mimi naombea dua kesho washinde. Umeelewa? Waishie hapa kwenye robo yao. Ibadi tupishane vizuri kwenye ndege. Uwanja wa airport pale tunapishana nao, wanapita huku sisi yao tunaondoka. Wao muda wanaimba nyimbo wanarudi wamelia oh. Wanaume hao wanapanda ndege wao. Wapi leo? Mamelodi ndio namtaka mimi sasa hivi nipime nayo ubavu.
Una quality hiyo kupambana Mamelodi?
Shekhe, uwezi ukajita mkubwa kama hujakutana na wakubwa.
Kabisa.
Uwezi kujivunia timu kubwa Afrika bila kukutana na wakubwa. Na kama anataka Mamelodi, aje Mamelodi kwanza. Ndio ndajua kama kweli mimi sasa hivi mkubwa.
Bwana nyumba Yanga wage mashabiki wako.
Tuipende Yanga, tukate kadi za wanachama. Tu wanachama hai ndani ya Yanga, kelele kelele tu hizi mitandaoni, si mtaani tuko, si bwana mimi mwanachama Yanga nina faida yote. Chukua 29 yako, kata kadi.